Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na Mnandi Junior mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars mkoani Manyara. Simba bwana wameweza kutupwa nje ya mashindano ya kombe la CRDB Bank Federation dhidi ya Singida Black Stars. Bwana Mnandi Junior, poleni kwa matokeo, mmeshaondolewa kwenye mashindano.
Ya, tunashukuru matokeo tumeyapokea na tulikuwa tunatarajia chochote kinaweza kikatokea kwa sababu tunatoka kucheza nao back to back.
Kulikoni?
Maana bado tungekuwa tunabadilisha timu tunaenda kucheza timu nyingine kidogo kungekuwa na unafuu. Lakini tumetoka nao kucheza kwenye mechi ya ligi kuu, lakini baada ya siku mbili tumesafiri, katika siku mbili hizo hizo tumeenda kucheza tena mchezo mwingine. Unajua kumfunga mtu back to back sio kitu cha masiala, ni kitu kigumu sana. Na hicho ndio kilichoenda kutokea, lakini pia sio kwamba labda wametufunga kwa sababu kwamba sisi tulivyowafunga hapa kama walituzoea, hapana. Simba wameenda kucheza michezo ya mfululizo. Huu ni mchezo wa 8 mfululizo. Hata mchezo uliopita unaona tumepata matokeo, lakini unaona wachezaji wamechoka, yani wanacheza watafanyaje? Kwa sababu ndo ratiba imetubana, lazima tumalize muda ili tuendane na wakati, kwa sababu kuna mashindano mengine yanahitaji kuanza na wachezaji wanahitaji wakapata mapumziko. Kwa hiyo binafsi sisi tunakubali kwamba leo tumetokea, Singida wamepata matokeo, wameenda fainali na ndugu zao wamefurahi kwa sababu wanaenda kucheza familia. Kwa hiyo wana uhakika kombe la shirikisho tayari ishakuwa mali yao. Kwa hiyo binafsi hapa tunaenda kugawana mataji.
Bwana, kombe la shirikisho barani Afrika Davis Fadu amelikosa, ameingia finali amelikosa. CRDB Federation Cup ameondolewa nusu finali na Singida Black Stars. Kombe lilobaki mkononi ni kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, nayo Yanga inaongoza ligi. Bwana, safari mbona kama Simba anaweza kupoteza vikombe vyote?
Hapana, ligi kuu Simba anachukua vizuri tu. Kwenye ligi kuu sina shaka hata robo. Kwa hiyo naamini kelele zao hatuchezi si hatufanyaji, naamini zitaisha kutoka sasa. Kombe lao ndio lile kule. Kwa hiyo wachukue kombe lile kule, sisi tutachukua kombe kubwa ili kama kawaida tunaweka kabatini. Watake wasitake. Ligi kuu ni la kwetu, NBC Premier League. Hiyo haina ubishi. Ila kombe la FA lengo letu tulikuwa tunataka yote. Wala waishie Muungano Cup na ngao ya jamii. Lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu hajapenda si twende tukachukue yote. Naamini lile litakuwa la kwao kwa sababu walokutana nao kule ni familia. Sawa eh? Mjomba na shangazi wamekutana kule. Kwa hiyo tena kule haina shida. Kocha anajifanya anafurahi kisa kaifunga Simba sherehe yake. Anafurahia hela. Unajua hii imeahidiwa hela kimya kimya hii. Kwa hiyo anafurahia mzigo. Leo mzigo unaingia ile 300, leo atapewa 600. So aliahidiwa 300 kwenye mchezo wa ligi kuu, leo atapewa milioni 600 leo. Leo atasherehekea na leo kocha yule atalala baa, lali nyumbani. Kwa furaha ile. Maana anatamba vile kama kachukua ligi kuu. Kumbe kaingia finali kwenye FA. Sasa hiyo finali ushachukua mpaka utambe hivi. Kwa hiyo maana yake anafurahia hela, hafurahi kitu kingine. Yule anachokifurahia ni hela imeingia leo.
Bwana, vikombe Simba anazidi kupoteza, na wewe unaniambia kwamba ligi kuu mnachukua. Mnachukua chukuaje wakati Yanga hii kombe analitaka bwana?
Ndio nakwambia kwamba tunza maneno yangu. Hii clip itunze. Ligi kuu NBC Premier League ni kombe la Simba Sports Club msimu huu. Tunza maneno yangu. Sawa? Ile tucheze tucheze, kombe lao ndio lile pale. Maana tayari ndugu zao wametumia nguvu kubwa, kombe lile pale lile wanaenda kulichukua. Hakuna shida tena kule. Hakuna cha Singida wala nini. Kule kama wanaenda kucheza na Kitayosa tu. Wewe unafikiri kutakuwa na finali kwenye FA? Hata muda sitopoteza kuangalia hiyo finali. Sababu hiyo mechi kama inachezwa chumbani tu. Kutakuwa na mechi?
Au utaangalia kwa sababu ya hasira bwana?
Hapana, mimi sina hasira, niko sawa tu kwamba mchezo wa leo kupoteza imeniuma kweli, kwa sababu lengo langu kutetea yote, lakini pia niwapongeze wachezaji wangu, wamepambana, wamechoka. Michezo minane mfululizo back to back, hakuna kupumzika. Ndani ya siku mbili unacheza mechi, ndani ya siku mbili. Wewe unafikiri kitu masiala? Sio kitu masiala hata kidogo. Kwa hiyo binafsi niwapongeze wachezaji, nilipongeze benchi la ufundi, lakini pia niwasai wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Huu ni wakati sio tena kuanza kusema oh, sijui nani kakosea, sijui nani kakosea kwenye mchezo ule. Yote kwa yote tukubali kwamba mchezo umeisha, tumeshindwa kwenda fainali, tukubaliane na matokeo kwamba wachezaji wetu wametumia nguvu kubwa kwenye mashindano makubwa na pia kwenye mechi zetu za vipolo za ligi kuu hapa nyumbani. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu kwa kazi ambayo wameifanya. Umeona wachezaji wawili wametoka kwa injury. Nouma ametoka kwa injury, lakini ukimwona Spider Camara pia ametoka kwa injury. Kwa hiyo tuombee dua hao warudi mazoezini haraka kwa sababu tuna mchezo mkubwa tarehe 15. Kwa hiyo binafsi hilo ndio dua letu kwao. Lakini sisi kama mashabiki na wanachama ni wakati sasa wa kuendelea kupambana, kuwekeza nguvu kwenye NBC Premier League. Tuwekeze nguvu kweli kweli. Tuache ziaka, tuache kebei, tuache maneno, tusiwaachie viongozi. Maana hata mechi hii pia inaonekana kwamba watu kama wamechukulia kawaida. Haiwezekani watu wa mkoani huko Babati, Arusha, Dodoma Mmeshindwa kupambana kuhakikisha kabisa Simba inaenda fainali. Umeona bwana, mbona mechi tunacheza Dar es Salaam sisi tunapambana, tunahakikisha Simba wanapata matokeo. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni sehemu yao pia kujitolea kupambana. Hamwezi kuwa mnasema mna matawi ya Simba Sports kila kona, lakini mnakuwa mpambane kujitolea. Mnapokuwa timu inakuja kwenu mikoani, muonyeshe nia kwamba timu imekuja kwenu, mmeipokea, mfanye kila linalowezekana muhakikishe Simba inapata matokeo kwenye mkoa wenu. Lakini Simba leo hii wanacheza kama wanacheza siji Burundi, Kenya, kumbe wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Pamoja ni neutral ground kwao Singida na neutral ground kwa Simba. Lakini naamini Simba kila mkoa ni nyumbani. Sidhani kama Singida na mashabiki pale CCM kwa la. Mimi naamini pale ni nyumbani. Kwa hiyo naamini wanachama wa klabu ya Simba mliokuwa mikoani, tukiona timu inakuja mkoani kwenu, hakikisheni kila idara mnapambana mhakikisha Simba inapata matokeo. Lakini msitegemee kwamba wanachama wa Simba waliokuwa Dar es Salaam ndio wao watapambania Simba iweze kupata matokeo home and away. Hapana. Huu ni wakati wenu, timu ikija mkoani kwenu muhakikishe mnapambana, timu inapata matokeo. Kwa kilichochezeka leo, maana tunaamini kwamba kuna baadhi ya watu walitimiza majukumu yao. Umeona bwana, lakini sisi kwa upande wetu Simba kama wanachama na mashabiki hatukutimiza majukumu yetu kisawasawa. Pamoja wachezaji wetu wamechoka, lakini magoli ambayo tumefungwa wale kipindi cha kwanza na lile goli ambayo tumefungwa kipindi cha pili la faulo. Umeona bwana, mimi naamini ni magoli tu ya mipango yameandaliwa kwenda kambani. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tulishindwa kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo tuna wakati wa kujilaumu sisi wenyewe wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, sio wachezaji na wala sio benchi la ufundi na wala sio viongozi wa klabu ya Simba.
Baadhi
Sisi kama wanachama, hii ni sehemu yetu sasa ya kuichukua kama changamoto kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Kama tutakuwa tunawaachia viongozi, hatutotoboa.
Bwana, baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wanasema mchezo huu wa leo golikipa alitakiwa akae Aishi Manula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa na pengine ingekuwa nafasi yake ya kumaliza msimu vizuri kwa kuipeleka Simba fainali, lakini nafasi yake ameikosa, akapewa Pinipini Camara ambaye amekuwa na majukumu mengi zaidi katika klabu yenu ya Simba. Hilo wewe unalizungumziaje?
Binafsi tukizungumzia sehemu tu ya goalkeeper, kwa sababu hata makosa yaliyofanyika, asilimia kubwa makosa yalifanyika eneo la mabeki mpaka anafikiwa goalkeeper. Yale magoli mawili yote makosa yalifanyika eneo la ulinzi mpaka mtu anaingia anaenda kufunga goli. Kwa hiyo binafsi mimi simlaumu moja kwa moja Spider Camara. Mimi naamini wachezaji wangu wote wamechoka. Ile sio mashine, wale watu baki tubaki michezo minane, sio masiala. Baki tubaki michezo minane, mechi za mbili za kimataifa, mechi tano za ligi kuu, mechi ya sita hiyo ya nini ya FA ukijumlisha na zile mechi nane, wewe unafikiri masiala? Wachezaji wanachoka. Kwa binafsi mimi naamini hao waliotoa ushauri wao kwa Aishi Manula. Manula ni golikipa klabu ya Simba, lakini toka msimu umeanza hajapata nafasi ya kudaka kwenye mashindano mawili haya, ligi kuu wala FA ya ndani na hata mashindano ya kimataifa pia hakupata nafasi ya kudaka, zaidi ya mchezo tu wa mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman, ndipo nilipoona Aishi Manula amedaka ule mchezo. Baada hapo sikumuona mchezo mwingine wowote zaidi tu akiwepo kama golikipa wa ziada, kama itatokea emergency mtu ataumia. Kwa hiyo naamini hiyo ni mipango ya viongozi wa klabu ya Simba na mipango ya benchi la ufundi ya klabu ya Simba, siwezi kuliingilia. Lakini wao wanashauri kwamba Aishi Manula tulikuwa naye msimu uliopita, tumekosa ubingwa mara tatu, tuko na Aishi Manula. Tumechukua ubingwa baki tubaki mara nne, tuko na Aishi Manula. Kwa hiyo naye pia ni wakati wake wa kupumzika, kuwapisha wenzake kufanya kazi. Sasa hizi na yeye hakudaka, lakini leo hii anavaa medali yake ya CAF, pengine angeweza kuondoka kabla ya msimu kuisha huu, pengine angeondoka dirisha dogo, angeondoka msimu huu wa kwanza unaanza, pengine sasa hizi asingeweza kuvaa medali mpaka ana staff. Aishi Manula asingevaa medali, lakini leo hii Manula ana medali yake ya CAF, hata kama atastaafu mpira kesho, Manula tayari ana medali ya CAF. Kwa hiyo ni sehemu ya yeye kujivunia binafsi. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wa klabu ya Simba, wamepambana mno kwa mechi ya leo, wamechoka, lakini pia na sisi mashabiki na wanachama tulishindwa kutimiza majukumu yetu kindakindaki pale CCM kwa la. Kwa hiyo mimi naamini huu ni muda sasa wa kuendelea kuwasapoti viongozi wetu kama nilivyoongea awali, tarehe 15 mwezi wa 6 tuna mechi ngumu. Hiyo ndio mechi yetu ya ubingwa. Wakija tunawakanda, tunachukua ubingwa. Wasipokuja tunatangaza ubingwa tukiwa tumelala kwenye viti. Tunapewa ubingwa wetu, sasa maisha yanaendelea, kwa sababu wanaobaki sijaona timu ambayo inaweza ikatusumbua. Sijaona hao Kagera Sugar wala Kengodi. Hao wote wameshashuka daraja, wao watakuja labda kwa sababu wataahidiwa hela huko waje kukaza, lakini naamini kwenye mechi hizo, naamini tutapambana na tutapata matokeo. Hatuwezi zikawa hivi ndani ya siku mbili unacheza mechi. Hizi zilikuwa karibu sana. Mimi naamini mchezo huu angalau ungekuwa una siku 3 4 mbele za mapumziko. Hawa leo wasingeweza kwenda kupata matokeo, lakini kwa sababu tumechoka, tunashukuru wamepata matokeo, wanaenda kukutana pipa na mfuniko, acha wakaendelee kwenye fainali yao, wataangalia wenyewe. Mimi siwezi kuangalia hiyo mechi kwa sababu hakuna mechi hapa.
Au hasira hizo bwana?
Sio hasira, sasa naenda kuangalia nini? Hapa tu kwenye ligi kuu kikosi cha kwanza kimewekwa benchi. Watu wachukue pointi 3. Leo nikaangalia fainali hiyo. Kuna fainali tena kwenye FA, hapa fainali hakuna. Wao wajiandae tu kwamba bodi ya ligi na TFF hakuna hela kwenye hiyo fainali. Umeona bwana? Kuna fainali hapa. Mtu unatoa kiingilio chako unaenda kuangalia fainali. Wewe unaenda kuangalia matokeo kwamba nyuma mwiko anaenda kuchukua ubingwa wa FA, lakini hakuna fainali.
Mimi naamini tukimaliza ligi mimi na focus kwenye mipango yangu mingine, kwa sababu naamini ligi inatamatika ndio inaenda kucheza finali ya FA. Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama kuna finali hapo. Kuna bingwa tu wa FA, nyuma mwiko ya bingwa wa FA moja kwa moja. Hamna finali.
Ah?
Hamna finali hapo. Yule kocha anashangilia mwanzo mwisho, anafurahia hela aliyoahidiwa KMC kaikosa, leo kaipata CCM kwa lab ya kutosha kabisa. Na leo halali nyumbani. Furaha yake. Wafikiri atalala nyumbani. Wewe timu wanayo, sio kwamba timu hawana, kama wanaamua kwenda kubisha kweli kombe wanaweza kulichukua, lakini hawezi kubisha mbele ya baba yao. Mbona bwana, utambishia baba wewe? Unataka ulale juu ya dari? Kwa hiyo moja kwa moja kwamba wataenda kutandika majamvi tu, wanapiga story, wanamaliza shughuli, wanakabidhi kikombe, maisha yanaendelea. Lakini hakuna mechi kwenye hiyo tarehe ambayo itatangazwa.
Hakuna mechi.
Hakuna mechi. Mimi nipo hapa.
Si mechi ya finali bwana?
Hakuna mechi. Mimi si nipo hapa, utaona. Huyu ulimuona leo Soa, utamuona alosema engineer baba yake, wewe utamuona siku hiyo uwanjani. Huyo Soa utamuona? Eti huyu alotufunga magoli mawili utamuona? Huyo Mkeyeke utamuona?
Kwa nini unasema hivyo bwana?
Huyo Mkeyeke utamuona siku hiyo? Atakuwa mkayaka huyo, sio Mkeyeke hiyo siku.
Sababu gani inakufanya useme hivyo? Kwa nini, sababu gani inakufanya useme hivyo?
Familia hawa. Kwani hujui kama familia? Sasa kama mtu anahitaji nafasi kwenye ligi kuu, anahitaji kombe, first 11 unaweka benchi.
Kwa hiyo Mnandi leo umefungwa,
Mzunguko wa kwanza tu wa ligi.
leo umefungwa na familia leo.
Nani?
Nyie Simba mmefungwa na familia.
Sisi hatujafungwa, sisi tumefungwa na familia ya nyuma mwiko. Sio wametumia nguvu kubwa, sisi tumejilei kama mashabiki na wanachama kwenye hii, tukachukulia dozi hii inawatosha. Kumbe wenzetu wameongeza dozi huko juu. Na ndio imesababisha kwa magoli ya ajabu ajabu. Simba anafungwa kwa magoli kama yale. Simba kacha kufungwa magoli kama yale ajabu ajabu. Magoli matatu. Timu kama Singida tuko nyumbani kwake kwenye uwanja wake, analala pale, anashinda pale, kashindwa kutufunga. Leo anaenda kutufunga magoli matatu. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kuna sehemu sisi wenyewe tulijilei kama wanachama na mashabiki, ndio hiyo sehemu tuichukue kama changamoto kwenda kupambana kuelekea mchezo wetu wa dabi. Watu usiwatoe kwenye njia wanapotangaza hawachezi, hawachezi. Hii ni mind game. Sisi tusicheze na mind game yao. Sisi tupambane kwenye mipango yetu mwanzo mwisho. Kuelekea mchezo upo na umeshatangazwa. Sisi kila kinachohitajika kufanyika kifanyike kwa wakati kuelekea kwenye mchezo huo. Umekuwepo au kuwepo sawa, lakini sisi tunachokiamini mchezo upo. Tupambane, tujipange kila idara kuhakikisha mechi hiyo tunaenda kupata matokeo. Wakija tunapata matokeo, wasipokuja tupate matokeo hata ya mezani. Sisi ni mabingwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa mabingwa kwa maneno. Ubingwa unapatikana kwa vitendo. Kwa mashabiki na wanachama tusikae tu kwenye mbao ndefu kupiga kelele, ni wakati wa kupambana huu. Kama tulivyopambana kwenye mechi za kimataifa mpaka kombe limeondoka kibabe, na huku turudi sasa tupambane kweli kama tulivyopambana kule. Mimi nahakikisha ligi kuu haina ubishi, haina mwenyewe zaidi ya Simba Sports. Yeye ataenda kuchukua hiyo ya familia, ile kombe la familia. Lakini kombe la huku, ile kombe la kazi ile. Ila lile la familia.
Ikitokea kwenye ligi kuu tena mambo yakawa hivi kama yalivyotokea kwenye kombe la CRDB na kombe la shirikisho barani Afrika, itakuwaje kwa kocha David Fadlu?
Tunza maneno yangu, hakuna hicho kitu kikitokea. Neno ikitokea hilo achana nalo. Nimeshakwambia kwamba kombe la ligi kuu ni mali ya Simba Sports Club msimu huu. Sawa? Hii ni mali ya Simba Sports Club. Kwa sababu sasa hizi nyuma mwiko washakuwa mabingwa. Wanaenda kucheza nusu finali ya FA, wanaingia finali wanakuwa tayari washakuwa mabingwa. Lakini leo hii unaona kwamba kila mmoja sasa hivi kisha michezo mitatu, lakini unaona kabisa ubingwa bado. Wakati sasa hizi wanakuwa washakuwa mabingwa. Kwa hiyo mimi naamini msimu huu NBC Premier League ni ila kwetu. Hawezi kulichukua mara ya nne. Yaani waishie pale tulikoishia sisi? Ah, no doubt. Hakuna hicho kitu. Ubingwa wa Simba.
Kwa hiyo Simba anachukua ubingwa ligi kuu.
Mimi ndo nakwambia tunza maneno yangu, na hii interview yako tunafanya hapa leo, clip tunza. Utakuja kunikumbusha baada ya tarehe 15 siku hiyo saa 12 jioni nitafute. Nitakwambia nilikwambia nini? Ubingwa wa ligi kuu ni wa kwetu. Kwa hiyo ubingwa wa familia ule kule washakuwa, ule ubingwa ni wa kwao. Mimi moja kwa moja nishawapa ule. Sio Singida ule ubingwa wa nyuma mwiko. Moja kwa moja wapewe tu wakati kabatini Jangwani. Hata wasipate shida, ule ni wa kwao. Mbona nguvu imetumika, wamewasaidia ndugu zao, wamepata matokeo vizuri kabisa. Tena leo wanasherehekea, leo kila kona wanasherehekea kwamba washakuwa mabingwa kwenye FA. Sio wanasherehekea Singida kutufunga, wanasherehekea ubingwa wa FA.
Ha?
Ushindi wa leo wasi yani mabingwa wanasherehekea ubingwa. Wewe unaweza kuona wanasherehekea matokeo Simba kufungwa tatu. Wanasherehekea ubingwa wa FA. Hamna kitu kingine wanachosherehekea zaidi ya ubingwa.
Ni tuseme kwamba Mnandi Junior anamwaga machozi kwa kukosa kombe la CRDB Bank Federation Cup.
Siwezi kumwaga machozi pamoja, nafsi yangu imeniuma kwa sababu mahitaji yetu yote haya nitaka niyarudishe kabatini msimu huu. Yaani sikuhitaji kuliacha kombe. Umeona bwana? Lakini hii ratiba ndio iliyotubana kutufanya sisi tuache kombe.
Kwa hiyo tuseme kwamba Mnandi Junior analia kilio cha samaki ambacho hakisikiki.
Siwezi kulia kilio cha samaki. Mimi nazungumzia maoni yangu kama mdau wa soka, nikiwa kama mkereketo wa Simba Sports. Haya ni maoni yangu, lakini pia hata bodi ya ligi wenyewe wanaona kwamba ratiba jinsi gani walivyokuwa wameiweka. Hii pia ilikuwa inatupelekea sisi kwenda kutema tonge moja mdomoni. Baki tubaki sio masiala. Alafu wewe mtu mmoja umetoka naye kwenye ligi kuu, unasafiri naye unaenda kucheza naye tena, unafikiri masiala. Leo umempiga kibao cha kushoto, kesho anakubali kirahisi rahisi umpiga kibao cha kulia. Kwa hiyo na wao wameenda kuangalia wapi udhaifu wao ulikokuwepo.
Goli tatu nyingi bwana Mnandi Junior, goli tatu nyingi bwana.
Goli tatu nyingi sawa, uliza nani katufunga goli tatu huko kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi tumefungwa na Kayoko.
Tumefungwa na nani kwenye mechi zote tulizocheza 27? Sina Kayoko tu. Huku kwenye FA back to back watu wameshachoka. Wao wanafanya masiala. Sio masiala hii. Ndani ya siku mbili mechi afu unasafiri.
Kwa hiyo hakuna kumlaumu hapo.
Sisi hakuna kujilaumu sisi wenyewe mashabiki na wanachama tulishindwa kutimiza majukumu yetu kuwasaidia wachezaji wetu. Hicho tulishindwa kukitimiza. Lakini kwa wachezaji wametimiza majukumu yao kwa sababu wamechoka, wafanyeje?
Wengine wanasema mmeogopa kwenda kucheza na Yanga.
Tunaogopa kati tarehe 15 tuna mechi hapo. Sisi tushakuchapisha t-shirt. Waje hapo tarehe 15 ndio watajua kama sisi tuliogopa ama la, waje tarehe 15. Sisi tunaweza kuogopa nyuma mwiko. Yaani tucheze mechi kubwa kimataifa tuogope nyuma mwiko. Wanarukaruka tu kwenye majengo yao kila siku. Wanafanya sherehe. Sisi tuna muda wa kuogopa nyuma mwiko. Waje hiyo tarehe 15. Tuone je watacheza au hawachezi. Waje tarehe 15. Kombe la FA tayari tushawatema, maana ni la kwao hilo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.